Pia imezoom huko. Imezoom huko kwa sababu ya issue ya mama wa kambo na baba wa kambo.
Mhm.
Mm.
Hmm?
Yaani huko kote tulikotoka, ending point yetu ni mama wa kambo na baba wa kambo.
Mm.
Unajua mama wa kambo sasa hivi ana vibe.
Baba kambo ndo vibe.
Baba wa kambo ndo ana vibe. Mnajua hamjui?
Kwa hiyo kwamba wakina baba wamekuwa na take place kubwa zaidi kwenye kufanya vitendo viovu kwa watoto, na
Yes.
Yes.
hii hapa ni sana sana ni kwa watoto wa kike.
Yeah.
Watoto wa kike ndio wamekuwa
Wa kike na wa kiume pia kwenye
Na wa kiume wote.
sawa na wa kiume
swala la kulawiti.
Wa kiume, yani siku hizi sehemu zote.
kulawiti, kulawiti sawa,
Mm.
Ehe.
lakini tukiangalia kwa sasa tunaona imekuwa ni kubwa zaidi pia kwa watoto wa kike, umenielewa?
Mm. Yaani kwa wa kiume pia.
Hata wa kiume sijakataa, nimesema tu kwa ukubwa, both ways sawa, lakini ninavyoona kwa sasa hivi ni kwa watoto wa kike zaidi.
Yaani both ways.
Ah, okay, sawa na wa kiume, lakini for me personally what I see ni kwamba nahisi ni kwa watoto wa kike zaidi, na mazingira ambayo tunakuwa tunawekea watoto wetu ndio yanakuwa magumu, kwa sababu watoto wanashindwa kuwa wa kweli kwetu.
It's both ways.
Kwa mfano, ngoja nikupe hii story.
Mm.
Nitakuwa I think, yeah, I think it's the same story.
Fundi, endelea tu, sio na wasiwasi.
Kuna story moja nilisikia kwenye redio siku moja, ni kwamba ilikuwa ni mtoto baba na mama wameshaachana. Mama ameondoka, amemwacha mtoto wa kike ndani na baba mtu yuko yeye pamoja na mdogo wake wa kiume. Yule baba mtu yule ni baba mzazi. I'm talking about baba mzazi.
She.
Baba mzazi kila siku kuanzia mtoto akiwa darasa la saba alikuwa anamuingilia yule mtoto kila siku usiku, mpaka mtoto amekuja kufikisha form 3 ndo ameshindwa kuvumilia, akamwambia rafiki yake.
Aye. Mm.
Umeelewa?
Mm.
La rafiki wake wa karibu ndo akamwambia, bwana, mimi babangu ananifanyia hivi na hivi, lakini naogopa kusema, sina mtu wa kumwambia. You understand? Kwa hiyo ukiangalia vitendo kama hivi, kuna watu wengine wanafanyiwa vitendo, sio tu kwamba labda huyu ni baba wa kambo. Kuna watu wengine wanafanyiwa vitendo kama hivyo, ni baba zao wazazi, mzazi wako. Sijui unanielewa Casto. I'm talking about mzazi alokuzaa ndo anaye unakuta anafanya vitendo kama hivi.
Kuna point moja hivi, kuna point moja uliongea.
So it's
Uliongea point nzuri sana. Watoto wa kike kwenye ule umri wa kuingia katika hali ya kutoka kwenye utoto kuja kwenye utu uzima.
Kwenye kuvunja ungo.
Ehe, yani kuna muda inafika hata kama ni baba yako, kiuhalisia you have to be very careful.
Yes. Definitely.
Umeshanielewa?
Yes.
Kwa sababu kuna wadingi anaona mdingi kama Clinton anaona kabisa yani kichanda chote kuna baba anaenda kufaidi.
Yaani Casto, lakini Casto
Hao wazee hao ni wazee ambao
Lakini hichi kitu tuelewe.
amesema kuanzia darasa la saba.
hao ni wazee
Mimi nimesema kuanzia darasa la 7.
Kuanzia darasa la saba. Na kuna watoto hata sio darasa saba, wengine chini zaidi.
Kuanzia darasa la 7. Yeah.
Naelewa.
Sijui, this thing is very sensitive.
Naelewa. Hicho nilichoongea was just a joke, lakini ninachokiongea mimi point yangu inabaki kuwa moja. Baba wa kambo sasa hivi ndio mwenye hit song kwenye mambo ya tabia chafu kwa
chafu.
Za ajabu.
watoto ambao sio wao.